Kwa hili aliloniambia mara ya mwisho, basi nahisi kifo chake mama alikijua. Tunajifunza katika mambo ambayo tunajifunza kama alivyosema halo aliyepita kwamba pamoja na yote tuliyoyaona yaliyodhihiri, kuunganisha ukoo, kupenda kusoma Qurani, kuwa mja wa shukrani, kumtii baba na kumhudumia kwenye nyakati zote za kupanda na kushuka, lakini pia mama ana siri baina yake na Mola wake, kwa sababu haya mambo na wengine wanafanya lakini nafasi hawajapata. Allah amewahifadhi kwa namna yake, lakini hii nafasi kubwa ya kwamba dunia nzima imeshuhudia hawajapata. Kwa hiyo mama alikuwa na siri baina yake na Mola wake. Tunapenda kuambia umma pamoja na sisi pia kwamba kila mmoja ajitafute kama ana ibada ya siri baina yake na Mola wake, na kama hana basi aitafute, awe nayo, iwe ni baina yake na Mola wake tu, na hiyo ndo itakayookoa zaidi, kwa sababu hiyo itatakasika na ria, itatakasika na kila shari, na ibilisi hata iharibu kwa namna yoyote ile.
Na mpenzi mtazamaji wa Zinjibar TV, Fahari Zanzibar, tupo na mtoto wa pili wa Hajjat almarhum Akiba Rajab Ramadhan, naye atatueleza kinagaubaga vipi anamfahamu mama yake kabla na mara baada ya kufariki dunia. Na kwa majina labda unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Mwanaidi Abdurrahman Saleh, ni mtoto wa pili wa Hajjat Akiba Rajab Ramadhan.
Labda tueleze historia fupi unavyoifahamu wewe ya mama. Alikuwa anaishi vipi mara baada ya kuelekea hija, kabla na mara baada ya kuelekea hija na mara baada ya kumaliza hadi unamfika wa mauti akiwa katika nchi ya Saudi Arabia.
Mama kabla ya kufikwa na umauti alijitahidi sana katika masala ya dini, yani alibezi sana katika masala ya dini. Alirudi kwa Mola wake kihaki lillahi. Alikuwa akifanya ibada yani kwa yakini ndani ya nafsi yake kabla ya kuondoka na mpaka baada ya kufika kule.
Labda ni nini ambacho amewahi kukwambia kikakushtusha ndani ya moyo wako ama kikakupa simanzi au kikakufurahisha?
Kusema la ukweli, maneno alikuwa akiniambia ni kukubali kadari ya Mwenyezi Mungu. Inapofikia Mwenyezi Mungu anapotaka lake haliwezi kupingika. Hayo maneno alikuwa akiniambia mara kwa mara.
Labda ni mazingatio gani ambayo umepata mara baada ya kupata ama kusikia taarifa za msiba wa mama?
Kwanza taarifa nilizozipokea ni za kushtusha, kwa sababu alikuwa akiumwa lakini hatukumuuguza kama aliumwa muda mrefu, hapana. Na mpaka mara ya mwisho mimi nilikuwa naongea naye wakati yuko Saudi Arabia, aliniambia tu kwamba tumbo linanisumbua. Nikamwambia labda kutokana na vyakula, akanambia huku joto kali sana. Nikamwambia basi usitoke nje sasa hivi, inabidi ubaki kwa sababu zimebakia siku chache tu urudi.
Alikuwa hija shamaliza.
Alikuwa kishamaliza kila kitu, na yote aliniambia nishafanya kila kitu nilichokuwa naweza nimekifanya, na nilichokuwa sikuweza nimelipia pesa, watu wamenifanyia, lakini nikafanya mwenyewe. Yani watu wamenisaidia tu, lakini nikafanya mwenyewe.
Na pia huyu ni mmoja kati ya watoto wa Hajjat almarhum Akiba Rajab Ramadhan. Tutasikiliza kile ambacho atatueleza, halikadhalika tutasikiliza nao majirani, halikadhalika wanafamilia wengine, nini ambacho watatueleza kinagaubaga.
Kwa majina naitwa Saida Abdurrahman Saleh, ni mtoto wa tatu wa Hajjat Akiba Rajab Ramadhan.
Labda unamfahamu vipi labda mama, kitu ambacho amekwambia labda kikakupa moyo, kikakupa hamasa mpaka kufikia hali ya umauti?
Mimi mara ya mwisho naongea na mama siku hiyo hiyo ya Alhamis alinipigia. Tuliongea muda mrefu sana. Lakini kitu ambacho kinanipa amani baada ya kupewa taarifa za umauti wake ni kwamba aliniambia yani sasa hivi baada ya kumaliza ibada najisikia nafsi yangu ina amani kupita kiasi. Yani najisikia nina amani ambayo sijawahi kuona, yani ananiambia. Ni hivyo
Mazingatio gani ambayo umepata kupitia kifo hichi cha mama?
tunatakiwa Turudi kwa Allah kihaki lillahi. Na hicho ndicho kitu ambacho mama yangu amefanya kabla ya umauti wake. Alipoamua kurudi kwa Allah, alirudi kihaki lillahi, na ile ibada aliifanya kwa moyo wa thabiti. Yani alileta tauba ya kweli.
Mazingatio gani ambayo umeyapata kupita kifo hiki?
Tumepata mazingatio kupita kiasi, tuendeleze dini. Dini ni mtu alikuwa akipenda dini sana. Sasa mfano wake tuliouona, lazima sie tupigane tuuzidishe mfano ule. Mwanadamu si rahisi miaka kama hii, mtoto mdogo kama yule, maana ndo hamjamuona, lakini sisi sote ni vizee kuliko yeye ndugu yetu, lakini alikuwa ni mcha Mungu zaidi kuliko sote. Kweli anasoma Qur'ani msahafu mzima kwa siku tatu, we unaweza inakuingia kwenye akili yako? Kijana mzima ndakwenda harusini, ndako yote kayaondoa, yuko ndani anafanya ibada zake na Mungu, na si kama afanyi jambo jingine, anakwenda mashallah, wala hamumjui yake siri yake ndani. Akirudi anapiga Qur'ani, anaweza kukaa kucha nzima na mumewe wanasoma Qur'ani. Sasa sisi mazingatio yetu tuzidishe ibada, wallahi, na sisi tupate twende pazuri. Alafu mazingatio tuliyopata, kwa sababu alituambia vipi, dada, msiwe na wasiwasi, kwetu hajenda mtu yoyote Maka, wazazi wetu wote hawakwenda, uwezo wetu mdogo. Lakini mimi Mwenyezi Mungu kanijalia, kanipa uwezo na kwenda Maka, lakini anaapa wallahi na kwenda fungua njia biidhnillah. Nitakuja omba kila upembe kwa mawaziri kwa nani, na nyie mtakwenda Maka kweli, maana uwezo hatuna. Lakini alitupa changamoto, akasema yeye atakuja fanya kazi, kwa sababu atakuwa kishawajua wale watu wa kuwasikitikia na jamaa zake, alau watoke kwenye ujinga, tunaweza kusema ujinga, maana unaweza kupata pesa usiende Maka, ni ujinga. Hiyo ndio changamoto tuliopata. Alhamdulillah, tulikuwa tunamgoja kwa hamu asamie, maana ndo saa 24 tuko kwa pani, hitimani tuko wote, mazikoni tuko wote. Kwa hivyo nilikuwa na hamu arudi, tuje tupate na sie nafasi mwakani mmoja mmoja. Na inshallah kama yupo kati yenu, ndo nasema redioni anaweza kutusaidia, tunamuomba inshallah. Akiba ndo hayupo tena, lakini ulimwengu bado upo na rehma za Mwenyezi Mungu bado zipo. Kwa hivyo anayeweza inshallah, tunasema sisi hapa familia hii ni wanyonge sana, hatumiliki chochote. Tunampenda Mwenyezi Mungu lakini hatumiliki uwezo wa kufanya jambo. Hata ile kutoa sadaka inakuwa kwetu sisi, wallahi utatoa shilingi 100 alafu unasema ukitaka kutoa sadaka sema alhamdulillah, ndio tunazotumia si cha kukitoa hatukijua. Kwa hivyo kama yupo nasema kinaga ubaga, msaidizi biidhnillah atusaidie ukoo wetu. Tunataka mambo ya khairati mengi lakini hatuwezi. Na mwenzetu alikuwa kidogo ananyanyuka, ndio huyo Mungu kamchukua, tutamfanyaje? Na Mungu shani yake kisha kwenda zake, katuacha hapa na unyonge, lakini inshallah Mwenyezi Mungu atasimama nasi.
Mimi nimeolewa katika familia ya Bi Akiba, yani mdogo wake wa kiume ndo amenioa. Kwa hiyo marehemu Hajjat Akiba mimi ni wifi yake. Lakini ninachomfahamu tokea nimeingia katika hii familia, labda niseme kabla hata sijaolewa, watu wa mwanzo ambao waliweza kufika kwetu kwa mila zetu kuja kufuatilia baadhi ya mambo, alikuwa huyu ni Bi Akiba na mamake ndo alikuja. Lakini kutoka siku ile alivyokuja akanipokea na mpaka sasa ikawa shughuli na mpaka nikaingia katika familia. Naweza kusema ni miongoni mwa wote wananipenda, nashukuru alhamdulillah. Niseme kweli, sijui dhiki ya wifi, sijui dhiki ya wakwe. Nasikia tu kwa wengine. Naweza kusema alhamdulillah. Naye huyu ni miongoni mwa ambao walikuwa wakinipenda. Tena wakinipenda mpaka mwenyewe najijua sasa kama napendwa. Mimi naweza nikaja hapa namuona manake anavyonipokea. Litokezee la kwetu yuko ananisikiliza, unafanyaje, unataka tusaidie kipi? Kwa hiyo ana play part kama mimi ni wifi yake katika mambo yangu ya kifamilia, iwe la harusi iwe la msiba. Kwa mfano tu nitoe mfano hili la msiba. Mimi nilikuwa na bibi yake mamangu, alikuwa yuko kitandani muda mrefu, lakini mpaka ile siku amekufa. Kwa hiyo unakuta kwamba ule mwili wake ulikuwa ni wa kujikunja kunja. Ninachokumbuka ipo juu ya kitanda ilikuwa tunakosha watu kidogo walikuwa taharuki, hawajui namna gani wamweke na vitu kama hivyo. Lakini ghafla dadangu huyu aliingia. Na kuingia tu basi, yani akasaidia maarifa, tukafanya ile kazi kwa wepesi. Na mpaka juzi mimi nampigia simu mamangu mzazi, ninamwambia ya kwamba Akiba amefariki. Basi ananiambia naikumbuka ile siku mwanangu, Namkumbuka, naikumbuka ile siku alipoingia pale akatusaidia na hivi na hivi. Kwa hiyo ni kwamba hakuwa labda acha abague, hapana. Yeye yoyote alikuwa ni wake. Naweza kusema yani hajanionyesha hapo lolote. Siji na shida yangu isipokuwa ananisikiliza. Na yeye haji na yake isipokuwa na mimi naifanya. Na kiasi ambacho mpaka mwenyewe kuna siku na kipindi anaumwa alikuja kwangu niko Dar, mwenyewe nikanamshughulikia na hivi na hivi. Basi anapigiwa simu hata na watoto wake, vipi na hivi, anasema yuko hapa fulani ananishughulikia, ananitetemekea. Manake ni kwamba yeye mwenyewe wale mapenzi waliokuwa wananionyesha, basi na mimi moyo wangu umefunguka kwao. Naona kama ni familia yangu kiukweli. Kwa hiyo ilipotokezea, kusema kweli, kama ilivyo nafsi ya mwanadamu, nilikuwa tunategemea atakwenda atarudi. Lakini nilipopokea mara ya mwanzo simu saa karibu saa 8 za usiku ninapigiwa, kuna mwanae mmoja ambaye katika watu ambaye aliwalea ndo ananipigia. Linianzia kwamba Allah akileta amana yake duniani, baadaye akiichukua ana makosa. Sasa ni sawa, naelewa. Kwa hiyo akaanza kwa njia kama hizo. Okay, mimi nishafahamu, nikajua hapa kwamba kuna msiba umetokea, lakini nani anakuja ananiambia ni mtu fulani. Kusema kweli sikuweza kujizuia kwa pale. Kwa pale sikuweza kujizuia. Na mpaka muda umechukua, mpaka kumepambazuka. Yani nikanajisi kama pale labda niko peke yangu, nahisi labda nani nimwite hapa, kwa sababu huyo mume wangu ambaye ni mdogo wake yeye yuko Dar es Salaam, mimi niko hapa. Kwa hiyo najikuta kama niko peke yangu, kama maana yake nipo katika hali nzito, nahitaji mtu ambaye yupo karibu labda anisaidie. Nilikuwa siko katika hali nzuri kwa kweli. Na yote ni kwa sababu gani? Ni yale mapenzi ambayo alinionyesha na mimi niliishi naye. Lakini nimejifunza kitu kutokana na hichi kifo chake. Kwanza, mengi yameelezwa aliyokuwa anayafanya, kama mambo ya kusoma Qur'ani labda na ile mambo ya kuunganisha ukoo na kuishi na watu, alikuwa watu wote ni wake. Lakini inawezekana pengine mwanadamu kunakuwa pengine kuna mengine ya siri zaidi, ya siri zaidi, kwa sababu Mwenyezi Mungu huwa anapokea dua za waja wake. Pengine mtu inawezekana kuna jambo jingine kubwa sana ambalo pengine hatujui baina ya yeye na Allah. Maana mpaka siku naambiwa, yani utajiuliza ama kweli vitu ambavyo tunategemea labda kwa umma sasa visitokee, kumbe vinaweza kutokea. Ni ule nafsi tu kujikaribisha vipi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika wale mahajati wenzake waliokoko naye walikuja wakatoa stories tu kama ilishatolewa. Alisema ya kwamba walifika katika ule uwanja wa milima ya Uhud kama hivyo kwenda kuzuru pale. Kwa hiyo akawa naye anataka aende, lakini akazuiliwa, akaambiwa wewe usiende. Akasema basi naomba nileteni japo mchanga wake nileteeni. Kwa hiyo mwenzake akamletea ule mchanga, na akasema alimsimamia kwa sababu wanaambiwa kwamba usiondoke na kitu pale. Kwa hiyo akahofia si akauchukua labda akaufunga akatoka nao. Kwa hiyo kupewa ule mchanga, alichokifanya marehemu alijipaka mikononi, akajipaka na usoni, akaramba ramba vumbi. Kwa hiyo pale utasema sijui aliomba nini kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Allah akamkubalia. Maana yake sehemu ile ile ndio sehemu ambayo alienda kuzikwa marehemu. Kwa hiyo tunapata mazingatio ya kwamba tusirudi nyuma katika rehma za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tusione kwamba hivi vitatokezea kwa wengine, kwetu haviwezekani. Kwetu ni kutawakala ala Allah na kujikaribisha kwake basi.
Inafika wakati mpaka una mfano uko nje labda kazini au sehemu yoyote, anatokea mtu muda mwingine hata humjui, anakuita we mtoto wa Bi Akiba, hivi na hivi na hivi na hivi, wakijua kwamba mimi ni mtoto wake, lakini sikuwa mtoto wake. Hata akinitambulisha kwa watu, ananitambulisha kwa mimi ni mtoto wake. Nilichokijua kwake muda wote wa uhai wake ni alikuwa ni mama wa kheri. Alikuwa ni mama ambaye anahitimisha Qurani kwa siku 3. Alikuwa ni mama ambaye ukimletea, mfano mimi natoka kwangu na 2000, 1000, 2000, ukija ukimpa anakushukuru kama umempa 200,000. Yani pamoja na kwamba alikuwa na uwezo wa kiasi chake alhamdulillah, lakini njoo umpe 2000, yani hata ukimkuta anahesabu 200,000, wewe mzidishie ile 2000, atakushukuru kama umempa 200,000. Alikuwa na shukurani sana. Kisha alikuwa anapenda sana watu. Alikuwa haangalii udhaifu wa mtu. Yani tulikuwa tunamkera sana. Yani utamkera leo, ukija atakupokea kesho, atakukumbatia. Kuna siku katika ndugu zetu alikosana na mwenzake ambaye ni mwanafunzi mwenzake. Sasa mama akauliza, mbona fulani sijamuona siku nyingi? Akajibu mambo ya kitoto yale, akamwambia manake tumekosana sijui hivi na hivi na hivi, basi na akae huko huko kwao. Akamwambia wewe ndo mkorofi na nataka utoke sasa hivi umfuate nyumbani kwao ukamuombe msamaha. Basi akatoka na akamwambia nataka nimuone siku hizi hizi. Basi akatoka. Ni tofauti na mama wengine. Mama wengine angekuwa side ya mtoto wake, lakini yeye alimtoa mtoto wake na akamwambia nataka utoke. Alitulea tokea wadogo mpaka akatukuza, akatufundisha kheri, tukaolewa, tukaishi kwa waume zetu. Ukienda ukirudi ukimwambia mama kuna hivi na hivi na hivi, anakwambia maisha sio marahisi, maisha mazito, tawakal. Ukimwambia mama mbona mitihani mingi, anakwambia sisi kila siku tunaomba daraja. Anasema mimi kila siku nawaombea Allah wapandishe daraja. Kwa hiyo anayepandishwa daraja haishi maisha marahisi, lazima ukubaliane na mazito ili maisha yaendelee na Allah akupandishe daraja. Kwa hiyo nenda mwanangu, Allah atakupa stara ambayo hujaitarajia kwa ufalme wake. Hayo ndio maneno ambayo alikuwa anapenda kusema. Allah atakupa stara, Allah atakuhifadhi. Yes. Basi ni hivyo. Taarifa za msiba nilizipokea usiku, nadhani nilikuwa mtu wa pili kuzipokea. Alipewa mume wake na Hanifa ambaye ndo dada yetu mkubwa, lakini yeye alishindwa vipi amapproach Hanifa, akanitafuta mimi, akanambia jikaze, mpaka sasa kuna hichi na hichi na hichi. Akanambia kwa sababu sisi tulitarajia mama ameshaanza safari ya kuelekea Omani. Akanambia mama hayupo tena, mama hayupo tena, ametutoka. Amekufia wapi? Amekufia Madina. Kwa mimi aliponiambia mama amekufa Madina, yani sijui niweke kwa namna gani mpaka nieleweke kwamba ile huzuni kubwa ya kwamba umeondokewa sikuipata pale, bali nilishukuru sana kwamba mama amekufa Madina. Anasema balozi anataka idhini kwamba tumlete huku au azikwe Madina. Sasa nikamwambia mpe simu Hanifa niwasiliane naye. Akampa simu, nikazungumza naye. Mimi nikampa taarifa Hanifa kwamba mama hatunaye tena. Nikamuuliza kwamba unajua kwamba kila kitu ni amana? Akanijibu ndio najua. Nikamuuliza kwamba unajua kwamba kuna siku Allah atachukua amana kila alotuwekea, ikiwa wazazi, ikiwa mume, ikiwa watoto? Akaniambia ndio. Nikamuuliza Hanifa, siku akichukua sisi tunatakiwa kufanya nini? Akaniambia sisi tunatakiwa kusubiri. Nikamwambia basi tusubiri kwa sababu mama hatunaye tena, amekufa Madina. Mashallah, Hanifa akasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, akasimama pamoja na mume wake, wakatoka nyumbani kwake wakaja nyumbani kuwapa taarifa watu wengine. Lakini katika kitu tulichokizungumza, watu wanahitaji idhini. Tukazungumza, nikamwambia tujitahidi kuwa convince wazee wakubali mama azikwe Madina. Hanifa akaniambia kwamba hivi kweli mama azikwe afe Madina kisha tuje tumzike Kwereko, nadhani inaingia akilini? Nikamwambia haingii akilini. Kwa hiyo tuje tuconvince wazazi wetu wakubali kwamba mama azikwe Madina. Lakini alhamdulillah kila mmoja yani hakuwa hata anahitaji muda wa kupewa mawaidha kwamba mama azikwe, yani kila mmoja alipokuja tu kuambiwa kwamba mama amekufa na balozi anataka idhini, basi mama azikwe Madina. Alhamdulillah, tunashukuru. Taarifa za mwanzo zilitufikia kwamba atazikwa sehemu ambayo wanazikwa wengine mahujaji wa kawaida, lakini baadaye tukapata taarifa ya kwamba mama amebahatika kuzikwa Shahid Uhud, basi tukafurahi zaidi. Kusema la kweli ni msiba, kuondokewa ni kuzito. Mfano kama mimi, babangu mzazi alikufa 2020, mamangu alikufa 2021. Kwa hiyo kwa wakati huo alisimama kama mama mzazi, na yeye ndo Allah amemhitaji mwaka huu 2022. Kuondokewa kuzito, na kuondokewa ni kuondokewa, lakini kuondokewa kwake kuna namna ya wepesi na faraja na furaha kubwa. Tunamwomba Allah mtukufu nasi atujalie tuwe wema kama alivyokuwa yeye mwema, ili tukakutane. Kizuri kilichopo ni kwamba tunajua mama yuko wapi. Kwa hiyo sisi tulobakia tukijitahidi basi tutaenda kumuona. Hicho ndo kizuri na kinatupa faraja. Kwa hiyo na sisi inshallah tunaazimia kujitahidi ili tukaonane naye.
Sababu kinyume na hapo hatutamuona, kwa sababu yeye ni mwema. Basi na sisi tunaazimia na tunamwomba Allah atusaidie tukakutane na mama yetu mlezi, mama yetu mpenzi, mama yetu mwenye huruma na mapenzi. Katika vitu ambavyo nimejifunza na hivi nawaambia wanawake wengine walioolewa, baba shahidi, kama nitakosea atanikosoa. Mama alikuwa mtiifu sana kwa mume wake. Alikuwa akienda safari lazima amuage mume wake. Lakini chengine, mama yetu alikuwa mpishi sana mashallah. Tulikuwa tukipika oda za maharusi au harusi zetu sisi, ilikuwa yeye ndo mpishi. Nakumbuka ilikuwa akipika anatenga chakula kwenye kisahani, alafu ananiambia, Moza, kaeke chumbani chakula cha babako hichi. Yani kila chakula atakachopika lazima chakula cha baba, yani katika vyakula vyote vitatengwa kwenye sahani apelekewe baba. Naambia mama, ananiambia havitanipita kama baba yenu haja hata kula vyakula hivi. Kwa hiyo alikuwa mtiifu sana kwa mume wake. Baba yetu alipata ajali nadhani ilikuwa 2017 ile. Na yeye alisimama akawa ni maisha ya baba. Yani hakuna ambaye alichukua nafasi kubwa zaidi ya mama. Tupo ambao tulichukua nafasi, ndugu zetu, maanti zetu, Allah walipe kheri, lakini yeye alichukua nafasi kubwa zaidi mama ya kila kitu, kwa sababu baba alikuwa kitandani, hawezi kitu chochote, yani kwa maana ya chochote, wakati huo alikuwa hawezi chochote. Yeye kama kulisha basi atamlisha, kama kumstiri atamstiri, kama kumvisha atamvisha, kila kitu atafanyia, na hahi kulalamika. Hatujawahi kumsikia akituambia kuwa huu mtihani mzito kwangu, hajawahi. Kikubwa tu alituambia, mimi nimemwomba Allah anipandishe daraja na familia yangu, basi hii ndo daraja. Kuna siku aliniambia mimi kwamba aliota kuwa atapata mtihani mkubwa sana, kisha atashusha kwenye bonde, atakutana na Kaaba. Baada ya Kaaba ataishi maisha mazuri sana ya furaha ya kwenye mabustani. Nikamwambia, akanambia yeye kwamba nadhani mtihani wenyewe ni hii ajali ya baba yenu, kwa sababu hapo alipoota ilikuwa bado baba hajapata ajali. Kwa hiyo natarajia nitakwenda Maka, na nitakaporudi Maka basi Allah atafanya maisha yetu yatakuwa sahali. Kwa hiyo kwa sasa mimi naitafsiri ndoto kwamba mitihani ni ajali ya baba, ni yeye kupata maradhi, kwenda Maka na maisha mazuri ambayo anaishi, basi ni maisha yake ya sasa ambayo anaishi katika janna. Tunamwomba Allah mtukufu na sisi tujalie tuwe miongoni mwao. Alipoondoka kwenda Maka, mimi nilikuwa na safari kikazi. Kwa hiyo yeye alikuwa anaondoka Jumanne, mimi nimeondoka kikazi Jumamosi nadhani. Kwa hiyo nikaja kumuaga kabla yeye hajaondoka, kwa sababu wakati anaondoka mimi nisingekuwepo. Nilipokuja kumuaga akanambia mwanangu hutokuwepo? Nikamwambia sitokuwepo. Akanambia jitahidi kama utapata wasaa basi chupa uje uniage mama yako. Nikamwambia nitajitahidi kama nitapata basi nitakuja. Alinikumbatia kisha akalia sana. Basi nikamnyamazisha, nikaagana naye. Lakini neno lake la mwisho aliniambia, ikiwa hautapata nafasi nimekusamehe na nimekuridhia, basi nenda salama kafanye kazi zako, na muomba Allah mtukufu akustiri kwa ufalme wake. Basi ilikuwa ni mara yetu ya mwisho, kwa sababu nilipokwenda sikupata tena nafasi ya kurudi, tulikuwa tu tunawasiliana.
Na mpenzi mtazamaji wa Zinjibar TV, fahari ya Zanzibar, kama ulivyosikia maelezo yaliyoelezwa ama historia ya Hajjat almarhum Akiba Rajab Ramadhan juu kile ambacho maisha yake ambayo alikuwa akiishi kabla na mara baada ya kuelekea katika ibada yake ya hija na hadi kufikia hali yake ya umauti. Kama ulivyosikia familia, ukianza na baba mzazi, kadhalika watoto, ndugu, jamaa, marafiki, wallahi sifa zake zimekuwa zimesheheni, zimejaa kheri ndani yake, na imekuwa ni funzo baina yetu sisi na wewe mpenzi mtazamaji unayeniangalia. Lakini mbali na yote, familia hii kupitia dada mlezi wameiomba serikali ya mapinduzi ya Zanzibar kupitia rais wake Rais Hussein Ali Hassan Mwinyi kuweza kuwasaidia nao mwakani kuweza kutekeleza ibada ya hija. Niliyekuongozea kipindi hichi si mwingine bali ni mimi Ibrahim Burhan. Tutaongozana tena katika kipindi cha pili kuweza kujua upande wa mashuhuda, kadhalika upande wa viongozi aliyokuwa ameandamana nao katika ibada yake ya hija. Nikusihi, hii ni season ya kwanza, usikose kuhudhuria ama kuangalia season number 2. Mimi ni Ibrahim Burhan na hii Zinjibar TV, fahari ya Zanzibar. Nikusihi kuweza kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.